Mpenzi mfuatiliaji wa Mbayu TV, karibu sana katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Ili usipitwe na habari pamoja na matukio mbalimbali, tafadhali subscribe katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Ebana, leo nimekuletea story kabisa ya kiburudani ambayo hii inahusiana na ushindani uliopo kati ya msanii Diamond Platnumz kutoka katika record label ya WCB Wasafi na msanii Official Nandy kutoka katika record label ya The African Princess. Sasa wasanii hawa wametoa nyimbo. Diamond Platnumz ametoa nyimbo iitwayo Mapozi ambayo aliwashirikisha wasanii kama vile Jay Melody pamoja na Mr Blue, na Nandy alitoa nyimbo yake ambayo inaitwa Da, ambapo hivi karibuni amekuja kuifanyia remix na msanii ALIKIBA kutoka pale Kings Music. Sasa hizo nyimbo mbili zinapata ushindani mkubwa sana katika soko la muziki, yani katika zile digital platform mbalimbali kama vile Apple Music, Boomplay, Audiomack, lakini pia katika mtandao wa YouTube zinakuwa na ushindani mkubwa sana, ambapo utakuta nyimbo ya Nandy mara ipo on trending, mara tena nyimbo ya Diamond Platnumz tena inakuja na mpiku Nandy. Umeona eh? Tumeshuhudia pia katika Apple Music, katika Boomplay pamoja na Audiomack zinapishana sana, japo katika mtandao wa YouTube bidada Nandy hataki kuiachia kabisa ile nafasi ya kutrendi. Saizi nyimbo yake hiyo ya Da aliyofanya remix pamoja na ALIKIBA kwa muda wa siku 7 mpaka sasa hivi na siku 7, lakini bado ni trending namba 1 katika mtandao wa YouTube, huku namba 2 ikiwa nyimbo ya Diamond Platnumz. Ushindani uliopo kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Nandy katika soko la muziki, baada ya wachambuzi mbalimbali kudiscuss, wakaja na fact kwamba hii inatokana na ubunifu mkubwa ambao umefanywa katika kazi zao. Tukianza na nyimbo ya Nandy, kwanza audio imetengenezwa vizuri, lakini pia tukija kwenye upande wa video pia imekaa vizuri. Director alifanya ubunifu mkubwa sana kuanzia script, lakini pia mpaka locations, lakini pia quality ya video na yenyewe ipo vizuri. Lakini pia tukija kwa Diamond Platnumz, kuanzia audio making, kuanzia beats, kuanzia mistari ambayo ipo mle ndani ambayo imefumwa, lakini pia kuanzia video, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao waga wanatumia gharama kubwa sana ili kuweza kufanya kitu kizuri katika muziki wao. Kwa hiyo ukiangalia video ya Nandy, video ya Diamond Platnumz ni ubunifu wa hali ya juu ambao umejaa humo ndani, na hicho ndo kitu ambacho kinafanya kazi zao ziweze kwenda mbele. Diamond Platnumz mpaka kufika siku ya leo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024, nyimbo yake ya Mapozi, tukianza na audio, ina wiki 2 zimepita mpaka sasa, na on trending ni namba 5, na watazamaji walioisikiliza video hiyo ni milioni 3. Lakini pia tukija katika video yake ya Mapozi ambayo imetolewa Februari 7, ina watazamaji milioni 1,800,000, lakini ni namba 2 on trending. Lakini kwa bidada Nandy naye pia rekodi zake zimekaa tofauti kabisa. Kwenye audio Nandy ana watazamaji 924,000, lakini pia on trending namba 8. Huku kwenye video siku 7 zilizopita ndo alitoa video hiyo, ina watazamaji milioni 3 akiwa on trending namba 1. Umeona bana? Nikupitishe kidogo kwenye background, yani historia za nyuma za muziki wao kati ya msanii Diamond Platnumz na ALIKIBA. Tukianza na Nandy. Nandy pia alishaifanya nyimbo na ALIKIBA, nyimbo inaitwa Nibakishie, moja kati ya nyimbo ambayo katika soko la muziki ilifanya vizuri sana, hususan ilimpa platform kubwa msanii Nandy, lakini pia na ALIKIBA naye pia aliweza kupata platform kubwa ya kuweza kupata mashabiki wengi kutoka kwa Nandy na mashabiki wengine East Africa and sehemu zingine ambapo wanafuatilia muziki duniani. Nandy na ALIKIBA Nibakishie imepita miaka 3 sasa tangu itolewe na ina watazamaji milioni 6,700,000 katika mtandao wa YouTube. Ni moja kati ya combination nzuri ambayo ikifanywa kati ya Nandy na ALIKIBA katika nyimbo zao, nyimbo zao waga zinaenda sana. Sasa hii kwa Diamond Platnumz ni moja kati ya platform ambayo huwaga inampatia Diamond Platnumz watu wengi zaidi ni ile collaboration ambapo akifanya Diamond Platnumz na msanii Zuchu. Tumeona katika nyimbo mbalimbali ambapo Diamond Platnumz akifanya na msanii huyo na zinaenda mbali. Nikupitishe tu katika nyimbo chache. Diamond Platnumz ashaifanyaga nyimbo na Zuchu inaitwa Mtasubiri. Mwaka mmoja sasa umepita, na hiyo nyimbo katika mtandao wa YouTube ina zaidi ya watazamaji milioni 32. Lakini pia Diamond Platnumz alifanya na Zuchu pia nyimbo nyingine inaitwa Litawachoma. Imepita miaka 3, nyimbo ina watazamaji milioni 30. Umeona bana. Lakini pia Diamond Zuchu alimshirikisha Lakini pia msanii Zuchu alimshirikisha Diamond Platnumz, nyimbo inaitwa Cheche. Miaka 3 imepita na watazamaji ni 36,000. Sasa huenda ukashindwa kufahamu kwamba Diamond Platnumz na Nandy kipi kinachowafanya waweze kuzidiana kwa upande wa watazamaji. Umeona bana? Japo ni nyimbo ambazo zote zinakuwa kwa kasi, zinaenda kwa kasi katika soko la muziki, inapata watazamaji wengi sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinapelekea utofauti wa kazi zao, nyingine iende on trending namba 1 kwa muda mrefu na nyingine ikae namba 2 kwa muda mrefu, utofauti unakuja hapa. Nyimbo ya msanii Diamond Platnumz, hii nyimbo ya Mapozi, ikianza na video ya Mapozi mpaka sasa zimepita siku 2 na ina watazamaji milioni 1,800,000, huku nyimbo ya Nandy mpaka sasa zimepita siku 7 na ina watazamaji bilioni 3. Kwa hiyo kumbe Diamond Platnumz naye ana fursa mpaka zikafika hizo siku 7 kama ilivyofika Nandy, basi naye Diamond Platnumz itakuwa na watazamaji wengi sana, huku nyimbo ya Nandy pia na yenyewe itakuwa imefikisha muda mrefu. Na Diamond ikifikisha siku 7, basi ya Nandy itakuwa imeshafikisha zaidi ya siku 12 na kuendelea. Umeona bana? Hiyo ndio tofauti ambayo inapelekea hizi nyimbo mbili kuwa tofauti. Japo katika mtandao wa Boomplay pamoja na Audiomack hizi nyimbo kama nilivyokuambia zinapishana. Mfano, siku 4 zilizopita Diamond Platnumz katika mtandao wa Boomplay alikuwa namba 1, huku Nandy alikuwa namba 2. Lakini pia siku 3 zilizopita msanii Nandy hiyo nyimbo yake ya Daa katika mtandao wa Audiomack alishika namba 1, huku Diamond Platnumz alikuwa akishika namba 2. Kwa hiyo nyimbo hizo zinapishana hivyo ya. Lakini katika soko letu la muziki sasa, hii inaonyesha ukuaji wetu wa muziki. Ukuaji wetu wa muziki unazidi kukua kwa kasi, na ushindani huu pia unapelekea chachu kwa wasanii kuweza kuongeza ubunifu ili kuweza kufanya vitu vizuri zaidi na nyimbo zao ziweze kwenda mbali zaidi. Umeona bana? Sasa mimi nikuache na swali kama mshabiki wa muziki. Je, wewe una neno gani kama mshabiki wa muziki? Unahisi Nandy ataendelea kutrend kushika namba 1 au Diamond Platnumz ataichukua nafasi hiyo hivi karibuni? Basi tuandikie maoni yako katika ukurasa wetu wa YouTube. Kipindi kijacho na sisi tutapita na maoni yako. Kikubwa subscribe katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV ili usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali ambazo zinatoka kila siku. Langu jina ni mjanstar TZ. Asante, endelea kuwa nasi.